Nikusalimu kwa jina la Yesu Kristo, rafiki yangu popote pale ulipo na unaponisikiliza. Mungu ametupa neema tuzidi kujifunza jambo ambalo tutaweza kushinda na zaidi ya kushinda tunapolielewa, tunapolijua na tunapolifahamu. Leo nataka nikufundishe unawezaje kuanza kutafsiri ndoto zako mwenyewe na kuanza kuona utukufu wa Mungu kwenye maisha yako. Tukiona kitabu cha Danieli, tunaona Danieli Mungu alimjalia hekima, elimu ya kuelewa masuala ya maono na ndoto, mafumbo, mafundo na maneno ya siri. Na tunamwona ili adhihirishe Mungu jinsi alivyokuwa anamtumia. Tunaona kwenye kile kitabu cha Danieli 5 mstari wa 25, 26, 27 mpaka 28, Belteshaza alipoota ndoto, amini kiganja kilipoandika maneno ya mene mene tekeli peles, lakini Daniel akaweza kumtafsiria kwamba mene ina maana ufalme wake umepimwa na umevunjika au umehesabiwa kwamba umevunjika, lakini tunaona ufalme wake pia ukagawanyika kwa Wamedi na Wajemi baada ya kupimwa kwenye mzani na Mungu. Sasa kuna vitu kwenye maisha leo nataka nikufundishe uwezeje sasa kufasiri ndoto. Kuna namna ya kuweza kupata ndoto aliyoiota mtu. Kama mtu ameota ndoto, ili uweze kuiona, ina maana unatakiwa uwe kwenye uwepo wa Mungu. Yaani ina maana Roho Mtakatifu aweze kukufunulia au ufunge, uombe ili Mungu akupitishie kwenye kichwa cha yule mtu ndoto yake ili uweze kuiona kama Daniel alivyofanya. Lakini tofauti na hapo, unaweza pia kutafsiri ndoto ambazo si ile ya kutafuta kwamba umeisahau. Lakini kama umesahau ndoto, pia nitakufundisha namna unavyoweza kukumbuka ndoto zako na uweze kupata kile ambacho Mungu alikuwa analenga kwenye maisha yako. Kumbuka, unaposahau ndoto au unapokuwa hauoti au unaposahau maono au unapokuwa haujaelewa maono au unapokuwa hausikilizi sauti au haujui kujua ishara mbalimbali za kimwili zinazotendeka, ina maana unaweza ukose sauti ya Mungu, na Mungu anakuwa anaongea, na Mungu huwa ana majira yake. Kwa mwanadamu anapokosa maarifa fulani fulani ya kimungu, anaweza kupishana na majira. Kuna wakati ni majira yako ya baraka au ya kuinuliwa. Kwa usipoelewa Mungu ana maana gani, utaweza kupitwa kwa kufanya kitu ambacho ni kinyume na kile Mungu alichosema. Na tunaona wana wa Israeli waliweza kufarakana na Mungu kwa sababu asilimia kubwa walikuwa wanafanya vitu kinyume na mapenzi ya Mungu. Sasa ili uweze kufasiri ndoto yako, process ya kwanza lazima umshukuru Mungu, lakini pia umtukuze kwa sababu amekuonesha ndoto. Hilo ni jambo la kumshukuru Mungu. Lakini kama umeisahau, ni kumwomba Mungu na Mungu anairejesha ile ndoto ukiwa kwenye process ya maombi au ya kuwa karibu na Mungu au kwenye neno lake. Kitu cha pili unachotakiwa kufanya ni kuileta ndoto ile kutoka kwenye ulimwengu wa roho kuiweka kwenye ulimwengu wa mwili, kwenye uhalisia. Maana nishakwambia kwamba ulimwengu wa ndoa, I mean wa ndoto au ulimwengu wa roho, ukishakuwa ni mtu ambaye hausumbuki na vitu vya duniani, ya maana ni rahisi sana kujitenga na giza ambalo linakuwa linalenga kuja kuleta changamoto kwenye maisha yako. Kwa hiyo ukishahamisha ile ndoto kutoka kwenye ulimwengu wa roho kuleta kwenye ulimwengu wa mwili, ina maana unaanza kuiona kwenye uhalisia wake. Kumbuka, ulimwengu wa roho ni ulimwengu, ni kama soko. Watu mbalimbali, kabila mbalimbali wanakuwa wapo wanazunguka. Sasa Mungu anaweza kukupa picha, umetoka hapa, umekutana na watu hawa, umewapita hawa, ikawa hivi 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 hivi. Lengo ni kukuonesha kwamba ina maana kwenye ulimwengu wa roho kuna watu wanaweza wao wanakufuatilia hata kama kwenye ulimwengu wa mwili ukiwaona unaona ni rafiki, au wengine kabisa ndo marafiki, unawapa siri zako zote.
Lakini ikifika kwenye ulimwengu wa roho ni mtu hatari, ni adui. Mwingine unaweza ukute anaingia kwenye mbwa au kwenye mdudu, unashangaa unaona wadudu au mbwa, wewe unahisi ni wanadamu, I mean unahisi ni mbwa tu, lakini kumbe ni wanadamu hapo wanatumia hivyo viumbe ili kuleta madhara kwenye maisha ya wanadamu. Mungu amesema atakomesha hilo, na Mungu lazima tuzidi kumwomba aliye hai. Kwa hiyo hichi kitu nilichokuelekeza ni kitu ambacho lazima ukielewe, ukijue, ukifahamu, ukifanyie kazi. Lakini pia njia ya tatu ambayo inaweza kukufahamisha namna ya kuelewa ndoto yako ni pale ambapo unakuwa kwenye process ya kuomba, alafu unaruhusu fahamu kuzidi kufanya upembuzi yakinifu juu ya kile kinachoendelea. Kwa hiyo ukiweza kuzingatia hayo, unaweza kuondoa kile ambacho kinazuia hatima yako na kufunga usifike mbali na kuzidi kuua kazi ya Mungu. Mungu akupe neema, akujulishe njia zako, akufundishe mapito yake, ili uweze kukaa katika hema yake na kufurahi. Nawapenda. God bless you. Be a shining star in Jesus' name.